Ustazi wetu anasema mburudisheni mgeni, mpeni kasida. Sisi huwa na kasida tukiitoa katika utoto, kiumbe na kuhusia kiumbe, wacha matata, kumbuka alokuumba kiumbe, siyafate siyafate ya dunia yatakuharibikia kiumbe, utakuja utakuja utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wa kulilia kiumbe. Ni kweli habari hizi. Basi wageni walikuwa wanalia, sisi tunacheka, tunaona tunaburudisha, kwa sababu watoto hawajui, mara nyingine hawadiriki kile wanachokisema, wanaona ni entertainment, lakini kumbe ni lahadhatul hasima allati satamurru ala kulli ahadin minna. Anaambia kiumbe, wacha matata, yani acha fujo katika hii dunia, usidhulumu watu, usifanye ghasia, acha fujo, maasi hayo, urudi kwa Mungu, ushafanya mengi, tubu tu kiumbe, acha matata kiumbe, kumbuka alokuumba. Utalazwa, anasema utalazwa, utalazwa kitandani, sanda nje washonewa, nduguzo wakulilia kiumbe. Na ndugu zako huko nje wanakulilia na sanda inashonwa. Upelekwe upelekwe kaburini, watu warudi nyumbani kiumbe. Utapelekwa alafu watu watarudi, na si kurudi tu, wengine watauliza sasa ipikwe biriani au pilau? Maskini wewe ushalala kule, watu wanarudi, wanaanza kukamata miko, wanakoroga. Na ukishafika makaburini, sio kwamba yamekwisha, hayajesha bado. Walau anna almauta, lao ingelikuwa kifo nihayatu kulli shay, ingekuwa ndo mwisho wa kila kitu. Lau annana idha mutna turikna, ingekuwa tungekufa basi tunaachwa. Lakana almautu raha, ingekuwa kifo ni mapumziko na ni burudani likulli hai. Walakin idha mutna suilna wa idha mutna bu'ithna wa nusal an kulli shay. Lakini kuna kufa, alafu kuna kufufuliwa, alafu kuna kuulizwa. Kwa hiyo bado kifo sio mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo ukilala kaburini, sasa sikiliza wanasemaje vijana, malaika wa mbinguni nao watakushukia maswali kukuuliza kiumbe. Malaika watashuka, watakuja wana sijili yao ya maswali maalum. Una nini, una nini mja wewe, mbona wahuzunika kiumbe? Watakupiga maswali yao pale, ukiyajibu fabiha wa neema. Ya Rasulullah, tuombee siku ya Kiyama tupite katika sirat, tuvuke katika mambo majanga makubwa makubwa, uwe mwombezi wetu siku ya Kiyama.